Right, mtazamaji wa Masanja Television, right now, right here na kuonesha video fupi kabisa ya Prophet Daniel Shila ambaye kwa sasa hivi amebadilisha jina lake na kuamua kujiita Billionaire Shila. Sasa hii video bwana inamuonesha yeye pamoja na Pierre Liquid na wanapiga story, lakini kwenye story zao bwana, hapa Prophet mgawa pesa kama kawaida yake alimpa pesa kidogo Liquid na kumsisitiza kwamba bwana Pierre, hii pesa usiweze kwenda kuitumia huko kwenye vitu vyako. Lakini tukirudi tena kwenye watu wake au fans ambao wamemfollow kupitia Instagram yake Billionaire Shila, wengi huwa wanalalamika na kumwambia like anawahalasi, anawaonyesha vitu ambavyo wenyewe hawana uwezo kuvimudu, hata kama yeye anasema ni inspiration. Hebu tusikilize kidogo hii video the way ambavyo walikuwa wanadiscuss na Pierre.
Nimefurahi sana sana leo. Sikutegemea kabisa. Kama
Aisee, kweli fungua na mlango kabisa. Kumbe huku uhasibu ndo maeneo yako kujidai. Mimi nakaa Kigamboni, nimefurahi kuona accidentally hapa.
bwana. Ndio. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu huwa nakufikiria sana katika YouTube.
YouTube, Instagram.
Kazi zako ni nzuri.
Navyosaidia watu.
Mimi nasema utabaki mawinguni.
Kweli. Hata wakiniengua, hata wasipotaka nigombee.
Haswa ayo nakwambia. Nakwambia utabaki mawinguni. Bilionea number 1 utabaki kileleni.
Nini hasa unapenda kuwa unavyoniona mimi kwenye jamii nachokifanya?
Na napenda yani katika mambo yako jinsi unavyoombea watu na nini, kusaidia watu na nini.
Saidia watu.
Yani napenda sana, ni baraka mojawapo.
Mimi sikutegemea kama mtu kama unanifuatilia kwa sababu ninavyokuona uko baa unakunywa pombe unafanyaje, lakini anyway, wewe hujaokoka eh?
Mimi nimeokoka bana.
Kweli? Unavyokuona uko baa unakunywa pombe unafanyaje, lakini anyway, wewe hujaokoka eh?
Mimi nimeokoka bana.
Kweli?
Nimeokoka.
Nimeona hata clip yako moja unamwongelea Mwingira, ikanifanya nivutiwe zaidi. Nimevutiwa na mambo mawili kwako. Imani yako kwa Mungu, kuona unamwamini Mungu pamoja watu wanakuona unakunywa pombe. Nikagundua una akili kichwani, una Yesu moyoni, afu una pesa mfukoni.
Hey.
Lakini pia kuna kipindi ulirushiwa majungu, lakini
Yani kwamba akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Kama hivi.
Nikakuona kama vipi?
Kama hivi.
Unanitafutia lawama na rekodi video hii.
Pesa mfukoni.
Acha nikupe hata USD 1000 leo. Nataka nikuonyeshe jina la Bilionea Shila, sio maigizo.
Ndio.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
It's okay, it's okay, it's okay.
Nimefurahi, lakini nataka usimwache Mungu. Mimi hela haina thamani.
Ndio.
Mimi ni mchungaji. Unajua kwanza?
Ndio. Najua hilo.
Naomba nikuombee.
Ah.
Baba, katika jina la Yesu ninamfunika kwa damu ya Yesu Pierre, nyumba yake ikawe kituo cha malaika.
Amen.
Ninatamka neema ya kinabii ikaambatane na yeye.
Amen.
Anayemchukia Mungu ukadili naye, anayemlaani Mungu ukadili naye.
Amen. Amen.
Ninatamka akapanda ndege mwaka huu kama anavyopanda daladala katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yake yakawe ushuhuda kwa watu wengine, akapite katikati ya maadui zake katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Mimi ni rafiki yako wa imani, hutaniona baya, lakini mimi nitakuwa ninakushauri na kuombea, lakini nimefurahi sana kukuona sana.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Amina. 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 Asante sana.
Sana. Usiende kunywa pombe tena sana.
Hapana, siendi kunywa pombe.
Kama nakuona sio unaitikia hapa.
Hapana.